Madhambi katika njia ya tupu zao, wako waliofanya madhambi katika njia ya ndimi zao, wako waliofanya madhambi katika njia ya mikono yao, wako waliofanya madhambi katika njia ya fikra zao. Lakini tukakusanyika moja kwa moja katika viwanja vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu na kumtegemea, kwa sababu yeye peke yake ndiye ambaye anayejua siri ya madhambi yetu. Ni yeye peke yake ndiye ambaye ana uwezo wa kutusamehe madhambi yetu, lakini pia ni yeye peke yake ambaye anajua yale ambayo yaliyojificha ndani ya vifua vyetu. Lakini pamoja na hivyo tulidhalilika kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulijidhalilisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote tukawa kitu kimoja katika safu ya aina moja. Nia, malengo na shabaha ni kwa ajili ya kumuadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, idha kana hadha huwa alhaqiqa, na'taqidu ala anna Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa alwahid yastati'u an yaghfira dhunubana. Ikiwa kama tunaamini kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake ndiye ana uwezo wa kutusamehe madhambi yetu na kutufutia makosa yetu, lakini yeye pekee ndiye ambaye ana uwezo wa kutupa na kutukidhia mahitaji yetu yale ambayo tunayoyataka. Ni lazima tufahamu kwamba lam taati hadhihi alibada, haikuja ibada hii abathan, bure bure tu, bali imekuja kwa ajili ya kuweka athari ndani ya mfumo wa maisha yetu. Na athari kubwa ambayo tunayoipata kwa kupitia ibada hii inapatikana katika khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo alisimama katika viwanja vya Arafa na kuwahutubia Waislamu, bali na jamii nyingine zote ambazo zipo hapa duniani. Katika hutuba hii alisema kama ifuatavyo: ayuha nnasu, enyi watu, ismauni qawli, nisikilizeni katika maneno yangu nitakayoyaongea leo. Fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha fi baladikum hadha, yawezekana kwamba baada ya mwaka huu huenda hamtoonana na mimi katika eneo hili, huenda hamtoonana na mimi katika mji wangu huu, huenda hamtoonana na mimi baada ya maneno haya nitakayoyazungumza leo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ambayo aliyoyazungumza akasema, ayuhannasu, enyi watu, fa inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalukum, pamoja na mali zenu, haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha wa fi shaharikum hadha wa fi baladikum hadha. Enyi watu,